Najua wanadamu tulio tunaishi chini ya jua, kuna mambo mengi yanayotukuta kiasi cha kwamba mengine yanatuvunja moyo kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya hatua, kwa jinsi tulivyo, tukaona kwamba Mungu ameshindwa. Lakini Mungu anakuwazia mema. Mpe mkono mwenzako, mwambie Mungu anakuwazia mema. Funga macho yako na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakuinua na kutukuza kwa ajili ya haya. Ni neno lako ambalo limepita Jehova. Tazama, nimesimama ni kwa ajili ya neno ambalo ninaenda kuliongea masaa haya. Nilivyosimama unitumie, maana ni chombo. Nao wote waliokaa mahali hapa ni kwa ajili ya neno hili Yesu. Ukawavishe nguvu, ukawavishe uwezo. Pepo mwenye kuja na kung'oa kilicho ndani yao, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Na kuita Mungu wa milele, kashuke kwa ukuu wako na utakatifu, ili nikuinue na nikutukuze. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba Yesu na kuamini. Fungua kitabu cha Mathayo. Hapo ndio maandiko yetu ama somo letu la leo linatokea hapo. Nimesema naenda kuongea kuhusu hofu. Ninaamini ya kwamba ukienda pamoja nami kuna kitu utapokea. Kitabu cha Mathayo mlango ni wa 14. Tasoma Mathayo 14. Tutaanzia mlango wa 22. Tutaenda mpaka 33. 22 mlango unasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yametangulia kutuambia ya kwamba Yesu akawalazimisha wanafunzi wake waende wapande chomboni, wakapita katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu mwenyewe aliwaagiza la kufanya, wakapanda chomboni ili waende wavuke ng'ambo kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu, ama kwa ajili ya kwamba neno la Mungu likaweze kutimia kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba kile chombo sasa kilipofika katikati, hata baada ya kwamba chombo kile kimefika katikati, maandiko imetuambia ya kwamba Yesu mwenyewe akaenda mahali peke yake faragani na akaomba. Na ujua amewatuma wanafunzi wake. Nataka niseme hivi, mtu wa Mungu, kuna wakati ambao unaweza ukaona kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Maana hawa wanafunzi, maandiko imeniambia ya kwamba walikuwa na Yesu, lakini akawaaga wakaenda, na akawalazimisha wapande kile chombo ili waende. Katika maisha yako ya wokovu umeokoka, hujalazimishwa kuokoka. Na huo wokovu vile utakavyo utunza ndio vile ambavyo utakavyomuona Mungu. Kwa sababu Yesu tangu siku ile uliposema namfuata Yesu na achana na dhambi, Yesu alikuwa ndani yako. Kwa hivyo mahali popote unapoenda kwa ajili ya Kueneza injili ya Mungu. Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowaambia wanafunzi wake waende, na yeye mwenyewe akaenda akaomba. Sasa hapa ninapata ufahamu wa neno hili. Wanafunzi wale walikuwa pamoja na Yesu, kama wewe vile unavyokuwa pamoja na jirani yako. Kisha matatizo yakawapata, wakaingiwa na hofu. Itakuwaje mimi ambayo nasema Yesu ni Bwana kwa imani, nikiokoka vile nitasimama na Mungu, najua Mungu yuko ndani mwangu. Amen. Basi Yesu alipowalazimisha, yeye mwenyewe akaenda mahali faragani. Wokovu ni wa mtu. Hata kama tumeingia hapa kanisani tuko wengi, lakini wokovu ni wa kwako. Ulikutana na Yesu peke yako. Amen. Na jaribu ama tatizo la aina zote linapokupata, litakupata wewe mwenyewe. Mwingine atakuja baadaye, na hata akija hawezi akabeba ulichokibeba, maana ni cha kwako. Amen. Basi Yesu alipoenda faragani, akapiga magoti, akaomba. Chombo kikaenda, kilipofika katikati ya bahari, maandiko imetuambia kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho, basi kile chombo kikayumbayumba, kikatatizika. Katika safari hii ya kwenda mbinguni hatuko wakamilifu, lakini inahitaji usimame. Haujaokoka ili ukae vile ulivyo. Umeokoka ili kwamba ukashuhudie wema wa Mungu, ukashuhudie ukuu wa Mungu. Maana Mungu aliye ndani yako, huyo Mungu ana uwezo wa kuweza kutenda kile wewe ambacho huwezi ukakitenda. Maandiko yametuambia ilipofika zamu ya usiku, Yesu akawaendea akipita juu ya maji, akikanyaga juu ya maji. Wewe uliokoka una uwezo wa kuamrisha kila aina ya tatizo, una uwezo wa kuomba kila aina la jaribu na likaweza kuondoka, maana unaamini. Amen. Kwa hivyo nimekwambia wokovu ni wa kwako. Simama wewe na Mungu. Chombo kile kilipokuwa kinahangaika, Yesu akawaendea. Kwa hiyo chombo juu ya maji, hakuwa kwa kile chombo. Yesu alitembea juu ya maji akiwaendea, maana chombo kinatatizika. Wakati umefika mwisho, wakati umeona hakuna njia, ndio Mungu hufanya njia. Wakati unaona umefika mwisho, ndio Mungu huanza mwanzo. Amen. Yule mama Mwislamu ambaye ameambiwa juzi alikuja. Jana alimwambia mimi Jumamosi siingii pale. Kwa hivyo njoo Jumatatu. Alikuja Friday. Sasa ndo anaanza kubambuka bambuka na vile ni mweupe. Anasema sasa hii hali hivi huwa ikiisha inakuwa hivi. Alafu baada ya muda inarudi. Kamwambia amini kwamba haitarudi kwa jina la Yesu. Amen. Anasema mimi hadi, yani hata nipone. Sijui kama nikipona. Alafu akaniuliza swali. Sijui nikipona wale walionitoroka watarudi. Nikamwambia hiyo sikujalishe, warudi wasirudi, bora ushapona. Maana hiyo siku ya kwanza aliniambia yuko na miaka 36, ameolewa na waume 7, na yule wa 7 hii sikukuu yao hii ya juzi hii ndio alikuja akamwacha kwa ile njia alionayo, ule ugonjwa ambao uko nao. Akasema ndugu zake wote wamemtoroka, lakini unaweza ukakimbia kweli. Hata mimi baada ya maombi nilienda nikaoga mikono tena na sabuni, maana nilimgusagusa. Lakini kila mahali. Amen. Yaani anatisha. Lakini kwa sababu ameamini Mungu, alisema mimi nikipona sitataka kujua ni Muislamu wala ni mnani. Najua kile ambacho nitafanya. Kamwambia hata usiseme mengi, maana utaongea mpaka upitishe, na ukipitisha nayo utapitisha, na usipoyatimiza yatakuja kudhuru. Kwa hivyo wewe usitake kujua. Asema mtoto wake yuko boarding huko, sijui alisema Kikambala, boarding ya dini, yani ya kusomea hiyo dini yao. Lakini huyo mtoto huko pia amekataa kusoma, anasema anataka kurudi nyumbani. Huko nyumbani alisema na watoto wawili. Huyu wa pili ambaye ni Sasa ndio mahali mamake anashindwa, yeye sasa ndiye amhudumie. Lakini watu wake, yule bwana wa saba naye akamtoroka kwa sababu ya ugonjwa. Ndugu zake anasema nao akatoroka. Sasa yeye anabaki pale, hana la kumsaidia. Nikamwambia ya kwamba kuna Mungu wa walioachwa, na huyo Mungu anakutaka vile ulivyo, hataki kujua uko kwa njia gani. Amen. Yesu alipoenda juu ya maji akitembea kwa miguu, anatafuta imani ya mtu. Anatafuta imani ya mtu mahali. Maana kwa uwezo wetu kama wanadamu na kwa mafikirio yetu kama wanadamu hatuwezi tukapita juu ya maji. Lakini Yesu ameona wanatabika. Mubebe Yesu awe ndani yako akusaidie kwa changamoto zote zinazopita. Amen. Hii wiki nilikuwa naombea Waislamu. Mmoja jana alipiga simu usiku, anasema yeye amepona na alikuwa amefikia mahali aende Kenyatta, sijui ameambiwa na nini, amepigwa picha zaidi ya 8, lakini ugonjwa ule hauonekani. Anasema amekula dawa amechoka. Kamwambia kwa Mungu inawezekana. Na wewe ingekuwa mimi hata hizo dawa ungeenda kuzitupa alafu ukashikilia Mungu. Jana anapiga simu usiku anasema mimi saa hii niko mzima, lakini mtoto wangu amelala na homa kali. Kwa hivyo nilikuwa naomba ili umuombee naye apone. Sasa mimi nimezoea kusema si yeye yuko nyumbani. Haya, mshike mkono kwa niaba yangu tuombe. Nilipomwambia mshike mkono kwa niaba yangu, anasema ameenda madrasa. Amen. Kamwambia amini, huko kwa madarasa Mungu atamfuata huko na atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu walivyo wanaenzi Mungu wao. Yesu akaona chombo kinatabika. Huu mlango unanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale wewe Mkristo umefika mwisho, umeona hili tatizo nililo nalo, haya maisha ninayoishi, hii shida niliyo nayo, sijui mimi nitapitia wapi. Hapo ndio Mungu sasa anakusaidia. Lakini sisi ambao tu wa Mungu tunajipeleka vile tulivyo. Siku hii ya leo, mtu wa Mungu, mwachie Mungu shida zako, mwachie Mungu kila kitu. Mungu aliye ndani yako yeye atakusaidia. Lakini choka mwanzo na ile hali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu Yesu pia naye hawezi kukulazimisha kukuokoa. Amen. Maana kama mimi nina uwezo wa kuchukua mtungi nijibandike, nahitaji usaidizi kweli? Ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Yaani hatujachoka na ile hali ambayo tuko nayo. Tatizo niko nalo kweli, lakini kile Mungu anachotaka nifanye, sifanyi hicho, na nataka Mungu anitendee. Siku hii ya leo, mwachie Mungu maisha yako, naye Mungu ataweza kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu wako pamoja na wewe wakati wa shida, wakati wowote. Wacha nirudie huo mlango. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati ya zamu ya 4 ya usiku, Yesu aliwaendea kwa miguu juu ya maji. Amewaona mwanzo wanatabika, ndiposa ameshuka ili kwamba akawasaidie. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya maji, walifadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, mimi ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amewaona wanatabika. Chombo kimefika katikati ya bahari, kinateseka. Yaani wanateseka, wanatabika, wanahangaika. Hata Hata labda kuna mwingine alikuwa amevunjika moyo, amesema saa hii leo ni mwisho. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata bahari, hata chombo kikazama ndani ya bahari, lazima Mungu atakutoa. Amen. Hata ukaingia, kikazama ukaingia, Mungu atakutoa. Maandiko yamesema Yesu akatembea juu ya maji. Tena walipomwona Yesu anatembea juu ya maji kwa miguu, wakaingiwa na hofu, wakaogopa. Labda wengine walisema ni majini ya baharini. Si majini, mapepo yote tukiomba tunasema tunapeleka kwa baharini, ambayo ina maana huko baharini kumejaa mapepo. Kama uko na Mungu usiogope. Amen. Yule Mungu aliye ndani yako atakupigania. Yule Mungu aliye ndani yako atakutetea kwa njia yoyote ile. Amen. Wakaogopa, wakaingiwa na hofu, wakasema huyu naye ni nani? Labda wengi waliongea kwa maongezi ya aina zote. Walihangaika kulingana na uzito wa matatizo walio nayo. Lakini nakwambia hivi leo, kama umemubeba Yesu, usiwe na hofu. Mungu aliye ndani yako atakushindania. Yule Mungu ambaye amekuokoa hatakuficha neno, na atakutetea na atakupigania. Hata kama kutaingia dhiki, hata kama kutaingia uovu, Mungu atakupitisha. Wale wakaogopa, wanaambiwa Yesu anatembea, hana shida, anaenda kuwasaidia. Lakini sababu ni kwamba wokovu wa leo tumemubeba Yesu, lakini hatufahamu tuko na Yesu. Pe mkono mwenzako, mwambie wewe ni mtu wa muhimu. Amen. Sitaacha kushuhudia huu shuhuda. Nafikiri niliwaambia siku nyingine. Naenda nyumbani nikakusanya mizigo, nikaenda pale Kosi basi sasa stage ya Kaloleni. Kapandisha mizigo huko juu ya carrier. Bado kuingia nilipoketi kwa hiyo kiti, Roho wa Mungu akaniambia hii gari ikifika Mazera mahali fulani, yani nilielezwa mpaka pale mahali, na ni sauti tu inaongea hivyo, itapata ajali. Kwa hivyo shuka kwa hii gari. Amen. Kwa sababu ninamjua aliye ndani yangu, nikashuka. Haya, kibarua sasa ni kule kushukishwa ile mizigo. Maana mimi mwenyewe nimeshuka. Mizigo ujue hata yule ameipandisha huko juu amelipwa. Sasa niliposema ishushwe ile mizigo, maana nikisema nimesikia sauti sitaonekana mwendo wazimu. Kuna mambo mengine hahitaji mwingine ajue. Simama na Mungu wako atakuelekeza inavyofaa. Amen. Nikamwambia yule conductor tena kwa upole tu, mimi nimevunja hiyo safari, kwa hivyo shukisheni ile mizigo, hata kama ni kuwalipa nitawalipa tena. Yule conductor alitukana na miungu yake yote. Wengine wamelala, sijui wamelala upande gani, sijui wamekosana na yani aliongea matusi. Kama mtu unakuja bila kuwa akili yako bado imelala, sasa ni kazi gani hiyo unatufanyia? Mimi nikamwambia si nitakulipa. Hata kama ukishukisha alafu nikwambia nitakulipa, rudisha. Si bora upate pesa, shida iko wapi? Alitukana matusi yote. Sasa ile ananitukana, nikaambiwa yeye ndiye atakuwa wa kwanza kufa kwa hiyo ajali. Amen. Lakini ningemwambia hapo saa angenipiga kofi pamoja na hiyo ya kushukisha mzigo. Kanyamaza. Haya, mwishowe sasa wakashukisha. Lakini ile ya matusi hata mingine ikapasuka ikaanguka, nikakusanya kusanya. Lakini kwa sababu nimeambiwa niingie hiyo gari ya nyuma inayofuatia, kaenda nikaingia, hata ndo nilikuwa wa kwanza. Ikabidi sasa ni wengine hao sasa wapandishe tena. Sasa mimi sina shaka, maana kile Mungu amenena, najua Mungu hawezi sema urongo. Amen. Tulipofika hapo mahali kweli hapo, hiyo gari mpaka miguu iko juu. Watu wametolewa hapo, wale waliokufa walikufa watu 7 hiyo siku. Wengine wakaumia. Huyo conductor hata ni wa kwanza, nao waliowatoa hapo mahali. Sasa yeye hata akawekwa hapo barabarani, kama Mungu tu nije nishuhudie kile ameniambia. Amen.
Ni uchungu, lakini nilisema Mungu nakushukuru, maana ningekuwa mmoja wapo. Sijui ni mimi ningekuwa nimekufa, sijui ni mimi ningekuwa hali mahututi, lakini Mungu aliye ndani yangu ataniwezesha. Wanafunzi wakaogopa, wakaingiwa na hofu. Sasa sisi chombo kinatatizika, hata labda kiko karibu kujaa maji, alafu sasa ni usiku na mtu anatembea juu ya maji. Wakaingiwa na hofu, lakini Yesu anawaambia ni mimi, musiogope. Aliye na Yesu ana amani ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na uwe umembeba vizuri. Kama hujambeba vizuri, amen. Mwanzo hata kuna wengi hapa, ukitoka asubuhi unaenda kazini, unaenda wapi? Wengine hata hawaombi, wanabumburuka tu na kwenda. Kama pepo amekutegeshea, si utapata? Utapatikana. Wewe ondoa hofu, jua uko na Mungu. Umeamuka asubuhi, mwambie Mungu, naenda niendako, nifanikishe, nilinde, nitetee, nipiganie. Lakini wewe unachukua nguo unavaa, hata vifungo utamalizia umefika kisimani kufunga vifungo. Amen. Na hii inatendeka kweli. Siku moja ile gari ya kwetu, ilikuwa kuna gari mbili hizo nyakati hizo. Amen. Sasa ile gari ya kurauka saa 12 inarauka kule, inatoka saa 11 inafika hapa Mombasa saa 1 kamili washafika. Mwanamume alivaa blouse ya bibi yake, maana walishona sare na bibi yake. Akaona ni shati, kumbe ni ile blouse ya mama. Unaona huyu mtu alijitayarisha kweli, hata aliomba huyu. Watu walicheka hiyo gari nzima, na anakuja Mombasa kazini. Unajua kule nyumbani watu wako hapa Mombasa na wanalala nyumbani, hawapangishi. Kwetu ni karibu tu, lisali moja unafika. Amen. Amevaa blouse ya mama ambayo ni avae mpaka jioni. Atatoa wapi saa hiyo asubuhi? Hata mitumba, hata mimi wa kuuza mitumba sijafungua. Amen. Halo, si ni hatari hiyo? Wakaogopa wanafunzi, wanamwambia yule ni nani? Mioyo yao ikanena kila walichonena kwa sababu ya hofu. Lakini Yesu anasema ni mimi, msiogope. Ukiwa na Yesu usiogope. Mchawi atakupa mashtaka yake. Mwambie Mungu, wewe uliye ndani yangu utanitetea. Lakini wewe unaambiwa usiombe na wewe huombi kweli. Kuna mwaka mmoja 02 03 nilikuwa mimi napika viazi karai hapo mlangoni, naishi hapo, naweka hapo saa 12. Amen. Mtu mmoja akaja akaniambia nimpe viazi vya shilingi 10. Wakati huo viazi ilikuwa ni daladala, tena viazi kubwa kweli. Hapo mlangoni mbele yake kuna hoteli, akasema ana pesa kubwa, anataka kuingia hapo akule alafu aje anilipe shilingi 10 tu. Akaenda akakunywa chai akamaliza huyu mzee. Na alipotoka hapo akatoka kana kwamba hajafanya chochote hapa. Mimi nikamwambia na hiyo pesa. Yule mzee akasema hawana change hao. Sasa si uniambie, na umekuja ukaniambia nikupe viazi ndio uingie hapo mlangoni. Viazi nimevichemsha saa 12. Ilipofika saa 3, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza na akawa wa mwisho, hakukuja mtu mwingine kununua viazi. Ilipofika saa 3 viazi vyatoa mabuu. Halo, wenye kufanya biashara, mjueni Mungu aliye ndani yenu, ndio biashara yenu itakuwa vizuri. Yaani vinanata, sinia nzima ya viazi karibu zilikuwa za 500, nilienda nikazitupa, zimeoza. Kisa na maana yule mzee amekuja kununua. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaingia kwa maombi. Nikamwambia Mungu, nataka kujua, mimi sijanunua viazi vibovu, na viazi nimechemsha vikiwa vizuri, imekuwaje hizi mabuu zimeoza? Hata si ati nimevipika usiku, asubuhi.
Nilipomtafuta Mungu, Yesu alienda faragani akaomba. Anaombea wale wanafunzi aliowaambia, aliowalazimisha wapande chomboni, wanaenda. Lakini kuna adui. Yesu anajua kesho yako, anajua matatizo yako, anajua kila kitu chako. Wewe ni kupiga magoti na kumwambia Mungu niokoe. Nilipoomba sasa, sitasahau hiyo siku. Ilikuwa mchana tu, mchana wenyewe saa 7. Nikapiga magoti naomba. Nikapelekwa paka hiyo huko nyumbani kwake. Huku naomba, nikapelekwa paka huko nyumbani kwake. Nikaenda kupata kwa ukuta wake. Kama huu ni ukuta sasa, amegonga msumari hapa na kuna koti yake amehangi hapa. Sasa nikaambiwa waiona hiyo koti, hiyo viazi viko pale. Kumbe hata hakuvikula pale hotelini. Ameenda kufunga ili mimi nisifanye biashara. Huo ni uzima huo. Mwambie mwenzako bila Mungu hutatoboa. Achilia Mungu maisha yako yote, kazini yako, kazi yako, maisha yako, kazini kwako, kila kitu kifanyacho muhusishe Mungu. Wale wanafunzi walimuacha Yesu, Yesu akaenda akaomba, hata kama wamemuacha, lakini alijua kuna tatizo ndani, lazima watapitia na watanihitaji. Na alipowafuatia nyuma juu ya maji, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo viazi vimefungwa hivyo na mfuko wake, lakini viko ndani yako, amedungishilia msumari hapo. Sasa ndio nikaambiwa habari zake, nikaambiwa huyo ni mchawi wa kufilisisha biashara za watu. Kwa hivyo mahali atakapoona biashara inaenda vizuri, anajipeleka pale kama mteja. Lakini si mteja, ni kukamata ile biashara yako ili usiendelee. Huyo mzee alikufa. Watu walienda pale mtaani, lakini mimi hata sikuenda. Amen. Niwaambia huyo kama ni kufa alafu akafufuka tena, ningemwambia viazi vyangu virudishe. Amen. Ukimjua Yesu huna tatizo, huna hofu, umuogope, kwani mchawi si ni binadamu? Wacha kuogopa. Yesu akawaambia ni mimi, musiogope. Maana wanaona haya tumefika mwisho. Hata leo hivi labda wewe uko hapo, ni kazi yako imeingia doa, ni matatizo, yani kila ujaribulo ukitaka kuendelea mbele unaona unarudi nyuma. Mwachie Yesu aliye ndani yako, atakutendea. Uzuri wa Yesu anaenda hatua baada ya nyingine. Lakini nataka kuambia hivi, kule kwa Mungu hakuna dastabini ya takataka, hakuna dastabini ya maombi hata siku moja. Amen. Hata ikamaliza miaka 10 bado Mungu atajibu, maana umeomba. Chako wewe ni kusimama na kufuata kile Mungu anachotaka. Walipoingiwa na hofu walifanya mambo mengi ya kutisha, lakini kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao, wao Yesu akaenda pamoja nao kwa sababu alijua ya kwamba wanahitaji. Sasa mimi husema kama wale wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu kama binadamu mwenzao, na kisha wakaingiwa na mashaka, kiwango cha kuingiwa na hofu, mimi ambaye nimembeba Yesu kwa imani, wewe unaona kama utashinda? Amen. Tunaona kama tutashinda kweli? Lakini utashinda kwa imani. Ukiwa na imani ya yule Mungu uliyembeba, utashinda. Hata kama majaribu yakaja kiwango gani, Mungu atatoa njia na utatokea ili uende ukalitukuze jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Lazima tukatambue Mungu. Kila mmoja hapa Mungu ako naye na Mungu ananena naye, lakini kwa sababu ya vile nimejiweka, nimejinajisi moyo wangu, nimefanya mambo yasiyompendeza Mungu, alafu nataka Mungu anene na mimi. Atanena na wewe vipi? Amen. Mpe mkono mwenzako, mwambie umeokoka. Tuna haja ya kuokoka na kumwamini Mungu. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niruhusu nije kwako juu ya maji. Anamtatiza. Wengine wanatatizika. Yaani wewe umeokoka, unasema Yesu ni Bwana, lakini maombi ya kwako mwenyewe hayawezi yakakusimamia. Petero huyu anasema, ambao ni mmoja ambayo ameingiwa na hofu. Yesu anasema ni mimi, msiogope, jipeni moyo. Petero anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda tu, hata kama tunamwasi Mungu, kama tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini Mungu hataweza kutuacha hata siku moja. Amen. Anamwambia kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Lakini Yesu alimwambiaje? Akamwambia njoo. Inafikia wakati ujaribu imani yako kama utawezana na lile jaribu. Na hakuna jaribu ambalo litakuja litakupata we mwanadamu ambalo hutaweza kulishinda. Lazima utalishinda. Lazima huyo Mungu aliye juu, Mungu aliye ndani yako, Mungu ambaye aliyekuokoa atakupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Petero kwa sababu ya hofu anamwambia Yesu, basi kama ni wewe kweli. Maana wengine walisema ni kivuli, wengine wakasema sijui ni jini, wengine wakasema huku Mombasa kuna majini. Amen. Mengine anatembea kama watu na tunapishana humo njiani. Lakini kwa sababu hatuna macho ya roho hatuwezi kuona, lakini mapepo tunapitishana nayo, mizimu, watu waliokufa tunapitishana nao tukienda tukirudi. Lakini kwa sababu Mungu aliye ndani yako ni mkuu, anakuepusha, huwaoni na hawakushindi, maana una Yesu. Ndiposa Petero akasema, ikiwa ni wewe niruhusu nije kwako. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona upepo Petero akaogopa, maana ameingiwa na hofu. Mwanzo amemuuliza, ni wewe kweli? Kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji. Na alipoambiwa njoo, alipoanza ule mwendo. Amen. Wokovu ni mgumu. Kama ulihubiriwa na ukaambiwa ya kwamba huku kwa Yesu ni nywee, huyo aliyekuhubiria alikudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo lazima tuyapitie katika hii safari ya kwenda mbinguni. Lakini Mungu anauangalia moyo. Na huu moyo na uwe uko wazi ili Mungu apate nafasi ndiposa akutendee. Petero ameingiwa na hofu kiwango cha kwamba anaona basi kama huyu ndiye kweli Yesu, aniruhusu niende juu ya maji, na akachukua ujasiri. Amen. Ndiposa wewe kama ulivyookoka, ulianza vizuri na Yesu, ukawa mwenye kuomba, ukawa mwenye kuabudu Mungu, ukawa mwenye kuimba, mpaka ukiimba malaika mbinguni wanashangilia, wanasema amina, amina, amina mbinguni. Lakini leo hii huombi, husifu, hufanyi chochote, maana umefika tayari mbinguni. Amen. Lazima tuondoe hofu na tukaweze kuachilia mioyo yetu kwa Yesu, atengeneze mioyo yetu, maana yule Mungu aliyetuokoa, hata kama tutapitia mazito ya namna gani, bado Mungu atakuwa kimbilio, bado Mungu atatuwezesha, bado Mungu atatuinua. Kile ambacho shetani hajataka wewe ukifanye, utakifanya kwa jina la Yesu. Lakini na tuondoe hofu. Petero akaona mawimbi. Alipoambiwa njoo, alipoamuriwa njoo, akaogopa, akaingiwa na hofu, akalia yowe, akasema Bwana, ninazama. Amen. Mungu hawezi kukuacha wewe uaibike. Hata kama ukipatikana na majaribu Ya kiwango gani, lakini Mungu hatakuacha. Amen. Ndiposa hata unapolala usiku, umeomba uko katika usingizi, mchawi ameamua kuja kwako kukuroga, Mungu anakuamsha, omba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumetangaziwa hapa. Hiyo ina maana ni kuanzia Jumapili ijayo kwa Morning Glory hapa saa 12 unakuja tu naomba. Amen. Kuna kitu Mungu atakupeleka. Wakati wa corona tulikuwa tuko juu kwa ajili ya maombi. Si makanisa yalifungwa. Hapa hatukufunga hata siku moja. Tulikuwa tunafika hapa saa 11 tunaomba, maana mapolisi ni hao maaskari ni saa 2 ndio wanaingia vijijini sasa wasikize ni wapi kunaabudiwa. Sisi tunakuja hapa tunaomba, wenye mahitaji wanaombewa wanafunguka. Hiyo saa 2 ikifika tushatoka tunafunga. Wachungaji sasa wanaenda kwa follow up nyumba kwa nyumba. Amen. Hapo ndo tulijua ya kwamba wenye kumjua Mungu ni wakina nani. Tulipata watu wengi sana kutoka kwa makanisa tofauti. Wanasema kanisa letu lilifungwa, hatuna kwa kuomba, lakini nilisikia huko wanaomba, nikasema nije ili niombe. Wana kiu. Kuwa na kiu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho Mungu naye akitaka kufanya jambo huwa ana maajabu yake. Kuna siku moja sasa tuliomba mpaka hiyo saa 2 ikatupata bado tuko hapa. Lakini lile neno la mwisho Mungu alisema, si mimi nilisema. Mungu alisema msiogope, tokeni huko nje mtakase hizo maroho ambazo ziko hapo. Na saa 2 imefika. Amen. Ikabidi tukatoka tukatakasa. Maaskari walikuwa wako pale Mwangweni. Walifika hapo kwa hiyo kalibati hapo kuingia kwa geti. Walicheka mwanzo. Watu ndio tunatakasa mpaka huko nje sasa. Na unajua kanisa zimefungwa, lakini hapa ndani tuko zaidi ya watu 30. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amesema hakuna askari atakaye kuja hapa kuwashika. Tulitakasa na tukarudi hapa tukafunga kwa ule uoga wetu tukaenda. Lakini aliyekuwa ni mgonjwa amefunguliwa, aliyekuwa na hitaji ameombewa. Askari wamekuja tulivyotoka, hata wakatuangalia, wamesimama pale na bunduki zao pale. Amen. Na walifika kwa kanisa nyingine hapa, hapo hivyo. Wao walikuwa hata wamefunga vyombo. Nasikia walienda wakawatandika hata hizo vyombo wakavichukua wakapeleka kama walipeleka wapi. Si tulikuwa tunakuja kuomba na mdomo. Wacha Mungu aliye ndani yako afanye kazi popote pale uko. Ni kazini, ni shambani, ni njiani. Wewe ukitaka liitie jina la Bwana. Petero akaogopa akalia, akaambiwa njoo, akaogopa maana maji akajiona anazama, akalia yowe. Na wakati Yesu ako na yeye, inahitajikana tumubebe Yesu kama mtoto mchanga. Amen. Ili ukitaka Yesu akusaidie, ili ukitaka Yesu akuponye, mbebe inavyostahili. Petero aliogopa, lakini dakika ya mwisho tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kujitukuza. 21 anasema ya kwamba mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Tumejawa na shaka, tumejawa na hofu, tunaona kama Mungu hayuko, lakini Mungu aliye ndani yetu ana uwezo wa kufanya kile ambacho we unaona huwezi. Mungu ana uwezo wa kufanya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Anamwambia Petero, ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Mashaka ambayo tulio nayo ndio yale yanatusababisha sisi tukakosa kumuona Mungu. Zile mashaka tulizo nazo tunaona kwamba Mungu hawezi.
Ule mwaka tuliingia hapa, unajua hapa kwa hii kanisa, hii uwanja tulinunua. Waona hata hizi manyumba zimejengwa hizi. Hii plot ilikuwa inaenda mpaka kule. Lakini wale walituuzia, tumelipa mpaka tumefikisha, ilikuwa bado 30,000 tumalize. Wakasema si tunalipa polepole. Kwa hivyo wakagawanya. Lakini hiyo plot, hizi manyumba hizi ilikuwa mwisho ni pale. Sasa basi nakueleza hivyo kwa nini? Tulivyokuja hapa tuliambiwa ya kwamba hapa watu wanavunjiwa. Kwa hivyo nyinyi mmekuja kununua hapa, afadhali murudi kule mlitoka ama muende mahali pengine. Lakini ukumbuke Mungu alikuwa ametuambia tuje hapa. Hapa ilikuwa ni jaa la takataka. Alafu kulikuwa na mti ambao ule mti ulikuwa, hiyo ilikuwa ni mahali kwa wachawi kuja kukaa wapange kazi zao. Simuone hizo mabawe? Ni huo mti wa uchawi tulioukata hapa. Amen. Sasa kile kilitokea ni kwamba hatukuvunjiwa, alafu tukapambana na wale wachawi, maana hawawezi kwenda kuroga mpaka waje kwa huu mti. Tulipambana huo wakati mpaka Mungu akajitukuza, wachawi wale wakahama, tukapasafisha hapa. Si leo tuko ndani, hatujafukuzwa, na Mungu alisema vile mumeingia hapa hakutavunjwa tena. Amen. Uzuri wa Mungu anakwambia mambo ambayo yatakuja baadaye. Tulipokuwa mahali hapa, mchungaji ni kama alipewa hiyo kibali ya kwamba kila atakayekuja hapa mpaka anamuona yeye, alafu anamuelekeza kile cha kufanya. Sasa basi, hizi makanisa zote ambazo ziko hapa Soweto walikuja, sisi tulikuwa hapa. Sikia kile Mungu alisema. Kuna wakati mmoja tulikuwa tuko kwa maombi hapa, Mungu akasema hapa kutakuja makanisa mengi, lakini hizo kanisa zote nyingi zitakazokuja hapa haziabudu Mungu wa kweli, lakini wacha wawatengenezee washirika, maana watakuja hapa, maana hapa ni lango la uzima. Na si sasa yanatimia? Ama wewe kwa Mungu wako unaonaje? Wale tuliwaleta na wanatupiga vita sisi, na sisi walitupata tuko hapa. Simama na Mungu wako hata kuacha. Wewe tekeleza kile kinachopasa, hata kama utasonywa, hata kama utatukanwa, usiache Mungu wako kwa ajili ya hiyo, maana Mungu wako anakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Petero akaogopa, akaanza kuzama, lakini Yesu akamshika mkono na akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Mruhusu Yesu awe katika hii chombo, huu mwili wako sasa. Fungua hiyo Mathayo, tunataka tumalize hapo. Mathayo 9, nataka kumaliza Mathayo 9 na mstari wa 12. Tunamalizia hapo ili tukaone. Najua ya kwamba kama umeenda 12 hadi 13. 12 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala sadaka. Kwa maana alikuja kuwaita wenye haki, bali wenye haki alikuja kuwaita wenye haki wala si wenye, alikuja kuwaita wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia nendeni mkajifunze maneno haya. Huyu Yesu ni wa rehema, maana alipokukuta wewe kule ulikotoka, kila mmoja alitoka mahali. Kama ulikuwa msherati, kama ulikuwa na dhambi za aina zote, maana dhambi ziko za aina nyingi, lakini Mungu akakutoa. Sasa anasema nendeni mkajifunze maneno haya. Yesu haya maneno alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata leo, siku hii ya leo, jaribu kufanya kile Mungu anachotaka. Jaribu kufanya yale Mungu ambayo anahitaji ndani ya maisha yako. Lakini unaenda mahali ukatazame. Ukija mahali hapa umekuja kutazama. Jifunze. Amen. Kwa sababu Yesu alikuita kule ili kwamba akuokoe. Amen. Alikuita kule ili kwamba uje umtumikie. Sasa walipokuita kule ulitoka ukaja hapa. Jifunze haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafika mahali tunaona ya kwamba huyu Mungu hayuko. Tunafika mahali tunaona kwamba huyu Mungu hako na sisi. Maliza hapo Luka 9. Nenda Luka 9:12. Nataka tumalize mahali hapo ili tuende tukaombe. Naamini ya kwamba Mungu ako na wewe, yuko pamoja na wewe, wala hata kuacha. Luka 9 na mstari wa 12. Yesu anasema hivi, najua kwanza kutoka walivyokuwa wakimwendea. Wacha nikwambie neno moja mwanzo. Hapa tutaona ya kwamba Yesu alivyowaita wanafunzi wake. Amen. Kama wewe kule ulikotolewa, lazima ulihubiriwa alafu ukaletwa hapa. Amen. Ulivyokuja kanisani, ulivyotafuta kanisa ukaenda, maana labda hapa si kwa kwanza wala si kwa pili, lakini kuna mahali ulitolewa ndiposa ukaja hapa. Sasa yule mwenye kukuleta hapa anasema hivi, ukiwa umeniamini mimi na ukiwa umenitegemea mimi, mimi nitakuwa Mungu wako na Mungu naye atakuwa Mungu wako. Mahali popote unakoenda Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu alikuwa akinena maneno mengi kwa hiki kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. Anawaeleza watu vile ambavyo Mungu anataka wamfanyie. Ilifikia mahali Yesu anasema ya kwamba jiwe lile ambalo lilikataliwa na waashi, amen, na sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yaani wewe unayedharauliwa kwa huyo Mungu wako, kwa kila kitu chako, leo unakuwa mtu wa kuaminika. Wewe wasomaje hiyo Biblia yako? Unaisoma vipi? Ama hiyo yako ni nzuri? Maana niwaambia siku moja kuna Biblia nzuri na Biblia mbaya. Amen. Mzee Humphrey, hiyo 9, Luka 9:12 inasemaje? Jua likaanza kushuka. Liliposhuka ujue ameenda faragani. 13 inasemaje? Jua limeshuka. Baada ya kushuka jua ni nini kimetokea? Hata hapo siendelee, maliza tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jua liliposhuka kwa ajili ya ule msongamano wa kufundishwa neno la Mungu kama mlivyo sasa, lakini yule mwenye kujua kilichomleta hapa hachoki. Lakini yule asiyejua, hata labda saa hii anaandika, huyu naye siamalize, ninachelewa, maana hajui kilichomleta. Wale watu wakawa wamekusanywa, wametoka huko na huko, Yesu amewahubiria, amewakusanya, amewafundisha, amewaambia neno la Mungu, lakini jua limeshuka. Na Yesu akaambia, wapeni chakula. Wanafunzi wakamwambia, hatuna zaidi ya mikate 5. Amen. Una nini mbele za Mungu ambacho utasimama nacho leo? Mungu aridhike na Yesu aliye ndani yako. Mungu asimame ajivunie, aseme ya kwamba huyu mama huyu, huyu kijana huyu ameokoka kweli. Namalizia na kusema wokovu ni wako.
Siku zote Mungu atawale wokovu wako. Utapita katikati ya maji mengi, lakini hayatakugharakisha. Hautazama, maana uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi utapitia katika wokovu, lakini Yesu aliponiokoa na akanileta ndani ya kanisa ili nikamwabudu. Amen. Niliwaambia niliitwa mchungaji kitambo, nikiwa mdogo, nikiwa kijana, nikawa naitwa mchungaji. Kanisa letu lilikuwa kanisa lina watu wengi, lina wazee wengi, lina vijana wengi, lina wamama wengi, lakini mchungaji kama hayuko kama sasa, mimi ndo nashikilia ibada. Yaani tangu sijui uchungaji ni nini mpaka nikaanza kuingiliana, nikaanza kuitika. Amen. Mungu anajua wokovu wako jinsi unavyojijua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia wakati mchungaji akanipa mtihani. Amen. Lakini kama ni neno liliingia kitambo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Vetting ilikuwa na mitihani mikubwa, lakini silishinda. Ni Mungu. Sianzi hapa. Hizo vetting sikuanza hapa, nilitoka huko kitambo. Sisi tulikuwa watu wa Pefa, kule nyumbani tu watu wa Pefa. So unajua watu wa Pefa vile walivyo. Hizo masheria zao vile wako, lakini mimi nilishinda. Amen. Kulikuwa wanakuja kwa baraza. Baraza huwa linakuja wana pale Changamwe round about pale kwa zile magorofa zilizovunjwa vunjwa kwa sababu ya kutengeza barabara. Kuna kanisa pale. Tulikuwa pale ndio headquarter ya hiyo kanisa yetu. Tunakuja pale na unajua mkiitwa kwa baraza, sasa ni wachungaji wa makanisa zote za Pefa zinakuja pale, mnaelezwa mambo yanavyoendelea. Amen. Siku moja sasa hiyo baraza ikawa pale Lutheran Hall, pale Makupa pale. Si mnajua pale iko pale ndani. Kulikuja wazee wengi wachawi, yani kwa macho yangu haya basi ni kama ile kusanyiko lote limejaa wachawi na ni wachungaji. Lakini mimi ndo naona. Amen. Sasa wakawa pale kila mahali niliketi. Sasa nikiketi nao, maana mnajineo kama mko zoni gani na nani, yani mnapangana hivyo hivyo. Maana watu wengi sasa mnajulikana kwa zoni zenu ambazo mmetoka. Hawezi kujulikana ati wewe ni fulani umetoka. Huwa ni hivyo. Sasa kwa hiyo zoni yetu hiyo kuna babu mmoja sasa aketi pale. Sasa ni aketi hapa aondoke. Yaani ni kama hicho kiti kina moto. Na mimi nasema choma Yesu. Choma Yesu. Najua watu wa Pefa ni wachungaji na ni wachawi. Simama na Mungu. Mshike Mungu vizuri. Nimetoka mbali. Nimejaribiwa kwa huyu Yesu. Lakini kwa sababu ya Mungu aliye ndani yangu, akaniepusha. Kwa hivyo mpende Yesu. Yesu akasema wapeni watu hawa, maana kumekuwa jioni. Kwa mfano sasa hivi tufanye ibada mpaka jioni. Sasa hii matumbo yameanza kubisha, unasikia njaa. Yesu anatafuta imani ya mtu kama utasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu huogopi. Ukiwa na Mungu aliye ndani yako atakushindania. Mchawi mmoja siku moja akanitegeshea, namaliza hiyo ili nikupeleke kwa imani, tuje tuombe. Ujue ya kwamba ukiwa na Yesu usiogope. Amesema ya kwamba wapeni nyinyi vitu, chakula. Yesu anahitaji kupata kitu kwetu. Sisi ni mti. Amen. Yesu anahitaji matunda kwetu. Ninaposhuhudia mwingine, ninapomwambia mwingine Yesu anaweza, Yesu anaokoa, mtu yule akaokoka kwa ajili ya jambo hiyo, umefanya jambo la muhimu. Lakini ako wapi anayemtafuta Mungu leo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitambo hiyo nawaambia, nilikuwa darasa la 6. Lakini sitasahau, na huo ushuhuda nitautangaza kila mahali. Nikaamuka asubuhi naenda shule, nilikuwa ni Kiongozi kule shuleni. Amen. Na shule si mbali na kule kwetu, lakini kwa vile boma letu liko mlimani, hata kengele kipigwa unasikia. Sasa nirauke mapema, nipike chai, niwaishe wale wako nyuma, kwa sababu mimi ni kiongozi. Mimi nilikuwa ni head girl. Amen. Head girl, alafu nilikuwa ni mtu mwenye kucheza. Wana zile mbio zile 100 meters, we nimeenda shule tofauti kwa sababu ya hiyo. Lakini leo niko hapa nahubiri, ulikuwa hunipiti hapa. Lakini ni sifa za kule shule. Karauka mapema sasa head girl huyo. Nilipofika katikati, sauti ikanitokea. Najua hiyo siku sisahau, maana siku nyingine niliambia, maana nilikuwa nasikia hiyo sauti, lakini sasa sioni mtu, na nilikuwa sikutoka kitambo. Nilikuwa zile akili za kule kwa hii nzuri na hii mbaya bado niko nazo. Amen. Sauti ikaniambia rudi nyumbani. Na head girl anaenda akaandike watu kama wamechelewa, kama wamefanya makosa, yani mimi ni boss. Alafu naambiwa arudi nyumbani. Hiyo siku niliwaambia, lakini wewe ni nani? Maana unanisumbua. Yaani nikiwa nikienda kwa njia ambayo sio, napata nanenewa kitu. Kwa hivyo ninigeuke, nifate kile ambacho nanenewa katika roho. Niliuliza wewe ni nani, lakini mimi nimechoka. Sasa saa hii nakaribia kufika shule, alafu nasema nirudi. Sasa hii nayo ni nini? Nilirudi lakini nimekasirika. Kaenda nikalala. Ilipofika saa mbili, saa mbili sikule watu wakasema Bwana Yesu asifiwe. Ama masomo hata yanaanza. Alafu hiyo sauti ikarudi tena, haya nenda shule sasa. Natamani huyo mtu kama ni namuona basi ni Bwana Yesu asifiwe. Simama na Mungu. Mungu nawe ndani yako atakuelekeza vile anataka. Kashika njia nikaenda shule. Kufika shule, somo la kwanza lilikuwa linaanza ni Kiswahili, ni hesabu. Alafu ije Kiingereza. Huyo mwalimu wa hesabu hatupatani, maana tulikuwa sote kule kwa hii nzuri na hii mbaya. Na yeye alikuwa bado yuko huko. Hata alikuwa ni kiongozi huko. Hata mimi nilikuwa na uongozi fulani huko kwa hii nzuri na hii mbaya. Sitakwambia. Sasa yule mwalimu alikuwa ananichukia tu bure. Nikafika yeye ndiye ameingia sasa. Hata masomo yameanza. Sasa namwambia mwalimu nataka kuingia darasani. Alitoka pale nje na fimbo. Na mimi by the way hata hivyo nilikuwa ni mwoga kupigwa. Nilikuwa naogopa. Na nilikuwa sichelewi shule. Amen. Hata alikuwa mtu akisoma naambiwe absent, nashangaa kwani huyu mtu kama hakuja shule huwa na nini? Nilikuwa sishikwi na ugonjwa. Alafu ukiyafuatilia ataambiwa yule mtu ni mgonjwa. Basi siku moja nikatamani kuwa mgonjwa nami nikose shule, lakini sigonjeki. Naenda tu shule kila siku. Yule mwalimu akatoka na fimbo. Akaanza kama yule conductor vile alitaka. Nimetoka mbali na huyu Mungu. Amen. Kwa hivyo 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 ambavyo huyu Mungu anafanya ndio kile Mungu anafanya kwako. Akaongea maneno yote. Sasa saa hii ni saa ngapi? Saa hii watu wako shuleni, wewe hata masomo yameanza, umechelewesha na nini? Sasa hata kama ni wewe utamjibu nini? Maana ujue ni sauti imeniambia nirudi. Lakini kwa vile alinisisitiza nikamwambia nimekuja mpaka mahali fulani na sauti ikaniambia nirudi, na nikarudi nikaenda kulala. Alafu saa hii imeniambia nije shule, nimekuja. Sasa nilikuwa nasema nini? Sasa amenifuatafuata, maana mimi nimemdanganya. Nimechelewa tu. Lakini nimekuja kusudi niingie tuendelee kusoma, yeye ananifuatilia, nikamueleza yote. Amen. Lakini kama uko na Mungu, nimesema ndani yako hutaogopa. Yule mwalimu akaongea mambo yake yote akamaliza. Haya. Hakunipiga, akasema kwa sababu ni kosa la kwanza. Alafu baada ya hilo somo nenda nikamuone staff room. Basi huko staff room huko.
Kuna mambo mengi alienda akayaongea ambayo nilikasirika. Nikamwambia, yani mumo moyoni sasa sikumwambia, nikamwambia kama wewe ulionena nami ni Mungu, nataka huyu akajue yule Mungu aliye ndani yangu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Huo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili sasa. Huu mwaka wa pili, huu mwaka huu wa kwanza huu mwisho ambao nilikuwa darasa la 7 sasa. Akaanza kusema ya kwamba anaacha ile kazi ya walimu, anaenda kusomea Navy, hawa askari wa majini. Hata hivi ninavyonena yuko huko Ukunda, lakini hayuko sawa. Miguu ako na ya chuma, meno ako na ya goldi, kwa sababu ya yule Mungu wangu aliyemdharau. Shikilia Mungu, Mungu mwenyewe atakupigania vita, si wewe, hutahitaji kupigana. Wana wa Israeli walipatwa na mambo mengi sana. Walikuwa ni watu wenye kuasi, walikuwa ni watu ambao leo wakiambiwa jitakaseni, kesho tutaanza safari, wanafunga, wanaomba, wanajitakasa. Kesho wakiambiwa twendeni, wanachukua miungu, wanabeba. Ikafikia wakati Mungu akamwambia Musa, sitaenda pamoja na hao watu wenye shingo ngumu, maana nitawaangamiza. Lakini Musa anaomba kwa niaba yao, ukiwaangamiza itakuwaje? Watasema uliwatoa kule uje. Mungu anakufuatilia yale unayafanya. Unafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Mungu, hutakuwa salama. Amen. Akaanza darasa la 4. Maana darasa la 4, la 5, la 6 na la 7 kuna masomo alikuwa anachukua huyo mwalimu. Kaanza darasa la 4 sasa anaenda kuomba msamaha. Lakini alianza huko kwa sababu akianza huku tayari nitamtambua. Akaanza darasa la 4. Haya, mimi nimekuwa hapa sijui miaka mingapi nikifundisha hapa shule, sasa nataka kuacha walimu, nataka kwenda kufanya kazi nyingine, kwa hivyo kama nimekukosea nisamehe. Darasa la 5, haya mimi ni maneno hayo hayo mpaka akafika kule kwetu kwa 7 sasa. Sasa kule ndiko alikuja akazitambulisha. Kule amesema kama nilikukosea, lakini alipofika hapa kwetu sasa akaongea hayo yote, kama nimekukosea, lakini Masha najua, unajua sasa kule shule unaitwa na jina, babangu ni Masha, mimi si Dadu. Sawa? Sasa kule nilikuwa ni Grace Masha kule. Masha, kama nilikuwa nimekukosea naomba unisamehe. Mimi nikasimama nikamwambia, ulinikosea ama ikiwa nilikukosea? Kacheka akaendelea. Sasa wanafunzi wengine hawakujua kinachoendelea, lakini mimi na yeye tunajuana. Amen. Nataka kidhihirike kile nilichosema. Mungu aliye ndani yangu nataka amjue. Wiki iliyofuatia akaenda huko. Hiyo ndege waliokuwa wanaenda huko kwa hiyo kazi yao ikaenda ikaanguka. Lakini watu wengi walikufa, watu wengi wakapata majeraha. Yeye sasa hakufa ili athibitishe, maana yeye peke yake na mwenzake ndio waliponea kwa hiyo ndege. Mguu ukavunjika, haya meno yote yakatoka, haya meno yote mpaka saa hii ana meno ya goldi, si meno haya aliyozaliwa nayo. Wewe wataka Mungu akufanye nini? Amen. Yesu anasema wapeni chakula. Kuna wakati nikapelekwa katikati ya wachawi. Huo ni ushuhuda wangu. Namaliza ili nikutoe mahali. Kama una Mungu usiogope. Hata kama mambo ni mazito kiwango gani, Mungu atakupitisha. Ubaya tunaangalia jaribu, hatumwangalii Mungu. Nikapelekwa katikati ya wachawi. Wachawi wameshikilia picha yangu. Sasa yule mchawi ameenda kwa kikundi cha wachawi. Mimi nilipelekwa kwa wakuu wa wachawi. Kama wewe huja mchawi ambaye yuko ni jirani yako anakuroga, Unaona kama umefika mwisho. Nimepelekwa katikati ya wachawi. Yule mchawi, yule adui yangu sasa kule kwa kikundi cha wachawi. Akaenda na mbuzi, akaenda na 2,000. Amen. Mimi nimeenda katikati yao, lakini niko juu ya ule mlango, niko kama ndege, huyu ndege mnyama huyu. Nimesimama hapo juu. Sasa nawaangalia kile wanafanya. Wale walikuwa wameketi mviringo hivyo, wamevaa zile nguo za kichawi. Yule adui akasema, kama kukiwa na mtu atakayeweza kufaulu kumuua huyu, nitampa hii mbuzi na hizi 2,000. Sasa mimi naangalia tu. Kazee kamoja kakainuka, kakajifunga vizuri kikoi. Mtoto mdogo kama huyu. Basi huyu anashinda, huyu anashinda nini? Kama ameshinda hapa, amefika mwisho. Mimi ndio nitamuweza na hizo pesa nitazipata mimi. Amen. Na pale katikati yao kulikuwa na kinyungu. Kinyungu kina maji masafi sana. Yule mzee akachukua ile picha, alafu akashikilia na kisu. Wewe ulale umuzima na uamuke umekufa. Watu waseme umekufa hukuumwa. Huwa wanakosea. Kuna mambo tunayopitia usiku ambapo kama si Mungu hata huko unakopelekwa Mungu asingetaka kurudi. Si huko unakuwa marehemu huko. Akachukua ile picha akaiweka kwa ile nyungu na hiki kisu, ili akidunga ile picha pale ndani, alafu mimi huku nitakufa. Haijalishi nitakufa kwa kifo gani, nitagongwa na gari, nitafanyaje, bora ni ama nitalala sitaamka, bora yeye nife. Lakini cha maajabu, alipochukua hii picha sasa, alipochukua hii picha akaiweka pale kwa maji, kabla aweke pale kwa maji ndio wanaongea hayo maagizo. Huyo aliyenipeleka hapo sasa, hiyo sauti inaniambia omba lolote sasa. Nikamwambia Mungu, mimi nataka wajue yule Mungu aliye ndani yangu. Hilo ndilo ombi niliomba. Akachukua hiyo picha akaiweka pale. Alipoiweka pale akachukua hiyo kisu, sasa vile anataka kudunga, ile picha ikageuka ni Yesu msalabani na damu na maji zinatiririka. Kwa hivyo hakudunga. Wakaanza kukosana. Sasa huyo amesema niachieni mimi, akaanza sasa kuzua vurugu. Anasema sasa we ni mpuzi sana we. Huyu mtu ambaye ameokoka huyu unamleta hapa kwa nini? Sasa unaona hivi umefanya makosa makubwa. Kwa sababu ya huyu mtu mmoja umemleta hapa, atafungua wengi tuliowafunga hapa. Sasa hiyo sauti ikanijia tena, omba lolote. Nikamwambia Mungu nataka wakujue. Nakwambia kulishuka moto kwa ile poti vu. Ikaanza kuteketea kile kinyungu. Wacha akaanza kutukanwa mpaka akafukuzwa na mbuzi yake na pesa zake. Uko wapi na Mungu? We unarogwa tu na wao wa Soweto ama kama kwenu ni wapi? Unakusababisha usije wewe mwambie mchawi wako aje aniroge. Mimi najua yule aliye ndani mwangu atanishindania. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petero alisema kama ni wewe nataka nije juu ya maji, akaambiwa njoo. Lakini alivyoanza mwendo akakumbuka matendo yake, akakumbuka vile anafanya, akaanza kuzama. Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Tuondoe shaka, tuondoe hofu. Mungu atatupigania. Mungu awabariki.